Kwanza tuanze kuweka msingi kabla haujaibiwa mwanzo. Unakamata zile silaha. Bwana Yesu asifiwe. Ama wacha nianze kwa kuibiwa alafu ndio niweke silaha. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 13:24. Wacha nikamate yule mwizi alafu ndio nimwekee silaha sasa. Mathayo 13:24 mpaka 28.
Kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 13 mstari wa 24 hadi 28.
Ndio.
Nasoma kwa uwezo wa Yesu.
Naam. Ngoja nifike kidogo hapo. 13 ndio 20 na ndio, twende hapo.
Inasema
Inasema nini mtumishi?
akawatolea mfano mwingine
Ni maneno ya Yesu Kristo haya anayoyanena mwenyewe. Anawatolea wanafunzi wake mfano.
akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na watu aliyepanda mbegu njema katika konde lake.
Akisema nini? Naam.
25.
Ndio.
Lakini watu walipolala,
Lakini watu walipolala
akaja adui yake
akaja yule adui. Kumbe katika safari ya wokovu Yesu ametupandia mbegu njema, lakini kuna mwovu katika kulala kwetu huja katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Anapokuja tunapolala anafanya nini? Soma.
akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Ndio. Naam.
26.
Inasema nini?
Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu.
Baadaye. Ndio. Naam. Ndio.
27.
Ndio.
Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako?
Naam. Ndio. Bwana, hatukupanda mbegu njema katika konde lako.
Limepata wapi basi magugu?
Ndio.
28.
Naam.
Akamwambia, adui ndiye aliyetenda hivi.
Akamwambia, adui ndiye aliyetenda haya.
Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye?
Ndio. Basi. Ndio.
29.
Na tosha hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa katika safari ya wokovu tumepandwa mbegu. Haleluya.
Amen.
Mbegu inaweza kuwa neno la Yesu Kristo. Lakini hapa katika hii Mathayo tutateremka hapo chini. Kuna maana au ufunuo zaidi wa mbegu. Mbegu ni wana wa ufalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wana wa ufalme wale wanaosikia neno la Yesu Kristo na kulitenda neno lile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wanapolitenda wanakuwa wana. Sasa mbegu hii njema imepandwa katika maisha ya waokovu. Sasa wewe unapolala katika ulimwengu wa roho, Bwana Yesu asifiwe, mwovu huwa anazunguka huku na huku akitafakari, akiangalia huyu amejiwekea silaha ama ameweka ulinzi ama amejizingira na ukingo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anapokuona wewe uko empty, haujajiwekea ua ama ukingo ama fence, basi yeye huingia mzima mzima, halafu anakuibia mbegu ile. Anapoiba, halafu anapanda uovu wake ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unapopanda, unapoanguka, unajiona wewe ni kawaida, unakuja kanisani kama kawaida, lakini Bwana amemwachia yule mwovu aje kwako kwa sababu haukuweza kujizingira na ukingo ama kujizingira na neno la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa yule mwizi anapata nafasi ya kuja kukuibia, anakuibia mbegu ile, anaweza kukuibia hata bidii yako ya kuja kanisani, Anaweza kukuibia hata utakatifu wako, anaweza kukuibia hata hili neno usikie, lakini ulipuzilie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Yesu nisaidie, shetani asinibie.
Unisaidie, Shetani asinibie.
Bwana wa uzima akusaidie, shetani asikuibie. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Maana unapoibiwa wewe katika ulimwengu wa roho, tayari wewe unafilisika katika wokovu. Ndio unaona sasa hata ndugu zetu wengine hawaonekani hekaluni. Ndugu zetu wengine ukiwaambia habari njema wanasema achana na Bombolulu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi sijui nini. Bwana Yesu asifiwe. Wiki iliyopita nikawa natembea katika mishemishe za kazi, kaonana tu na ndugu zangu katika imani tuliokuwa pamoja, sitawataja, lakini nikaona hali sio lile neno alilolikubali kulifuata, leo hii ameliinulia kisigino, limekuwa chukizo, limekuwa kwazo, limekuwa ubia, kwa sababu ameibiwa mbegu ndani yake.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Yesu nisaidie, shetani asinibie.
Yesu nisaidie, Shetani asinibie.
Mathayo hapo hapo 36 mpaka 39. Tuingie katika Ufunuo kidogo, halafu niruke tuweke silaha pale. Bwana Yesu asifiwe. Inasema nini? Hapo hapo 13:36 mpaka 39.
Nasoma kwa uwezo wa Yesu.
Naam,
Kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani.
ndio akaingia nyumbani,
Wanafunzi wake wakamwendea
wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano huu wa magugu ya kondeni.
wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. 37.
Ndio akajibu, sikiza kwa makini, akasema nini?
Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu
Azipandaye zile mbegu njema.
njema ni mwana wa Adamu.
Kumbe Yesu Kristo ndiye apandaye hizi mbegu njema ndani ya waliookoka. Haleluya.
38.
38.
Lile konde ni ulimwengu,
Lile konde ni ulimwengu, lile shamba lililopandwa ni ulimwengu.
zile mbegu njema ni wana wa ufalme,
Zile mbegu njema ni wana wa mfalme, wale wasikiao neno na kulitenda,
na yale magugu ni wana wa yule mwovu.
na yale magugu ni wana wa yule mwovu.
39.
39.
Yule adui aliyepanda ni Ibilisi.
Adui kumbe ni shetani mwenyewe, joka la zamani. Linapotuona tumesinzia, ndio anatuma wale wanawake ndani yetu waje watung'oe utakatifu wa Bwana ndani yetu. Haleluya.
Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika.
Ndiyo, ndiyo, tosha tu hapo, tosha, usiende.
40.
Sasa Yesu Kristo anafafanulia hapa, Ibilisi ndiye apandaye. Haleluya.
Amina.
Yesu Kristo ndiye apandaye mbegu hizi, lakini yule mwovu naye huja akatuibia, anatuibia ile haki, alafu pia yeye naye anapanda.
Anapanda wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu shamba lile halikuwekewa ukingo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana unapowekewa ukingo, shetani hana nafasi. Anapokuja kwako hivi, kuna umeme hapo, anaporusha mkono juu yako, anapigwa shoti na stima, anatetemeka, anarudi nyuma. Haleluya. Kwa sababu nguvu za Mungu Ziko ndani yako. Ndiyo tunaambiwa katika Waefeso 6 ngapi pale, tuvae silaha 10. Soma ndiyo. Soma 10 mpaka 13 pale. Unapovaa silaha hizi ndiyo umejiwekea ukingo. Mwovu shetani anapokuona umesinzia, kumbe moto wa Yesu Kristo na nguvu zake zimekulinda, hawezi kuja kukuibia. Neno sasa ninaponena wewe, tunaangaliana uso kwa uso, macho kwa macho, Roho ameconnect, unasikia kwa sababu ya nguvu ya ile neno ya Mungu liko ndani yako. Soma hapo mtumishi.
Kitabu ni Waefeso mlango wa 6 mstari wa 10 inasema, hatimaye zidi kuwa hodari katika Bwana
Ndiyo, hatimaye tuzidi kuwa hodari katika Bwana
na katika uwezo wa nguvu zake.
na katika uwezo wa nguvu. Kumbe kuna nguvu zisizo za kawaida. Hata kama umelala, unaweza kuwa umelala hivi, lakini umejiwekea ukingo ama kinga.
Mstari wa 11, vaeni silaha zote za Mungu
Ndiyo, vaeni silaha zote za Bwana wetu Yesu Kristo,
mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
mupate kuzipinga zile hila za mwovu shetani.
12, kwa maana kushindana kwetu sisi
12, kwa maana kushindana kwetu sisi si kwa juu ya damu na nyama, bali zile falme na mamlaka za giza,
si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya wakuu wa giza na anga,
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
ndiyo katika ulimwengu wa roho. 13 inasema nini?
13, kwa sababu hiyo vaeni silaha zote
Kwa sababu hiyo tuvae silaha zote za Mungu tupate kushinda,
za Mungu mpate kuweza kuzishinda siku Sorry, nitarepeat. Mpate kuweza kushindana siku ya uovu,
tupate kushindana siku za uovu.
na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Ndio, kumbe kuna siku za uovu, worst days, siku za kizungu inaitwaje? Sasa unaweza kuamuka ikawa ni siku yako ya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndo amelikusudia nije kwako, lakini kumbuka hii kwanza, hapo juu amesema nini? Ujizingire na ukingo. Bwana Yesu asifiwe. Ili siku ile ya uovu kuibiwa kwako wewe, shetani asipate nafasi, apigwe shot. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua ukiwa umezingirwa na stima three phase, wacha hii simbuli hii kawaida, lakini ile moto wa three phase ukigusa hivi kidogo umekauka, hakuna compromise, wewe umeenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo inatakikana pia sisi nasi nguvu zetu ndani ya Mungu ziwe, siku zile za uovu zinapokuja tupate kushinda uovu ule. Haleluya, haleluya.
Amen.
Baba, natoa roho yangu iwe dhabihu mbele zako. Baba, natoa roho yangu iwe dhabihu mbele zako.
Mbele zako.
Kweli Baba,
Mbele zako.
unapotoa roho yako na kuwa dhabihu mbele za Bwana, anaizingira na moto na nguvu zake. Adui anapokuja ili akuibie, anapigwa shoti ya stima. Haleluya, haleluya. Lakini kukiwa kama hakuna nguvu, akikurushia bruneti namna hii, wewe waanguka 7 mara 70 chini, tena wavingirika hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu haujajizingira na ukingo. Ulikuwa unasema hiki ni mtumishi, Hapo msomaji.
Mstari wa 14.
Ndio.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani.
Naam. Naam. Ndio.
18. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote.
Ndio. Naam. Toa changizo. Haleluya. Haleluya. Tushikilie sana tulichopewa na neno, tulichopewa na Yesu Kristo. Ufunuo 2:13, nisomee hiyo mstari mmoja. Nataka niwe mfupi. Sasa hivi nimemaliza around 15, bado 15 minutes. Nataka niwe mchache kidogo. Inasema nini? Ufunuo 2:13.
Kitabu ni Ufunuo 2:13 inasema, napajua ukaapo,
Inasema nini? Napajua ukaapo, ndipo penye kiti cha Shetani,
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu,
nawe kumbe wewe wana Beroya washika jina la Yesu Kristo,
wala hukuikana imani yako,
wala hukuikana imani yangu.
hata katika siku za Antipa shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani.
Ndio, ndio, naam. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaambiwa tushikilie sana. Kili ni kushikilia. Tuna maneno pale tuliyoagizwa. Utashikilia nini kwanza? Wana Beroya, tunashikilia nini? Isije kafanya nini? Inaweza hata kuibiwa hata ile imani, ukawa umejazwa shaka. Hakuna mchezo. Unaibiwa imani, unajazwa shaka. Ukiamua neno la Mungu la ponya, unasema kwenda, unaambia nini? Wacha nimeze Piriton 10 pale upate uzima. Bwana Yesu asifiwe. Umeng'olewa neno likawekwa ovu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anasema haya maneno ya ulimwengu wa roho yanaonyeshwa Yohana hapa katika kisiwa cha Patmo, anaambiwa shikilia sana. Unaposhikilia kwa nguvu na unapomhusisha Yesu Kristo ndani ya maisha yako, hawezi kupata nafasi yule mwovu, kwa maana anapokuja namna hii tayari wewe umeme umekuzingira. Haleluya! Ndio unaona hata kule porini ndovu ni wanyama wakubwa, lakini wawekewa ule ukigo wa stima, yeye akigusa namna hii yachapwa.
Amina.
Haleluya! Anachapwa, anarudi, kwa sababu amewekewa mpaka. Vivyo nasi sisi, Yesu anataka tuwe na mpaka na shetani. Hata kama atakuja kwetu tuje aje, lakini aje akute ukigo, asipate nafasi ndani yetu, asipate kutuibia. Wengi walikuwa na bidii katika wokovu, wanarauka wanakuja kanisani, hiyo bidii imeng'olewa, umewekewa uvivu. Bwana Yesu asifiwe. Waja saa 5 kanisani, na hata ukija unakuja unasikia siku mara ukisikia neno waenda kujificha, wewe umeibiwa. Neno la Yesu lakini tunajengana. Ulianza vizuri sana na nguvu zako zote, lakini saa hii imani imeng'olewa, umewekwa shaka. Ndio juzi nikatembea namna hii nikaona ndugu yangu mwingine, nisema Mungu saidie, huyu ndiye alikuwa alishika imani, lakini hii neno ndio ikanijia, ameibiwa katika ulimwengu wa roho. Sasa amefilisika, anatembea hivi, amefanya kusikia neno la Yesu, lakini ndani yake hakuna kitu, kumepandwa shaka.
Hata akaambiwa neno la Yesu laokoa, lakini shaka ni rehema za Yesu zi mrehemu. Bwana Yesu asifiwe. Shikilia sana imani. Haleluya.
Amina.
Na hata pia saa hii hili neno laweza kuibiwa. Si hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Sasa hili neno ni the greatest key ya wokovu. Alishikilia angalau limuokoe, lakini hili neno analikataa. Sasa utasaidika na nini mwanadamu? Bwana Yesu asifiwe. Mguu ndani, mguu. Double-minded people cannot inherit the kingdom of heaven. Watu wenye nia mbili hawawezi kurithi ufalme wa Bwana, na hiyo ni maandiko, si usemi wangu mimi, kwa sababu wako na nia mbili. Kwa Mungu wanapenda, kwa shetani wanapenda. Sasa mguu huu, mguu huu, amua tu, kama ni shetani mtumikie, utapata faida, na kama ni Mungu pia kuna faida ya uzima wa milele. Haleluya. Tushikilie imani. Tusome Ufunuo wa Yohana pia 3 hapo. Wacha nitamalizia hapo, maana na kitabu nyingine, lakini kwa wakati. 13, soma mstari wa 3 alafu tutaruka. Kuna Waebrania, lakini wacha nitakusomea Waebrania, lakini Waebrania ile 13 tunaambiwa kuna kitu pale tushikilie sana. Lakini soma ile Ufunuo mwanzo 13 4 3 3, alafu tutaruka mwanzo.
Kitabu ni Ufunuo Yohana mlango wa 3 mstari wa 3.
Ndio.
Inasema, basi kumbuka jinsi ulivyopokea
Naam. Kumbuka jinsi ulivyopokea wewe mwana Beroya, ulipokea nini? Neno la Yesu Kristo linalotoka juu.
na jinsi ulivyosikia,
Na jinsi ulivyosikia,
yashike hayo na kutubu.
yashike sana hayo. Unashika nini? Neno la Mungu Yesu Kristo. Na kufanya nini?
Na kutubu.
Na kutubu. Tosha hapo. Unaposhika neno la Yesu Kristo, yule mwovu lile neno hawezi kulinyakua kwa sababu lina nguvu. Haleluya. Anapotaka kuliiba lile neno, yeye Baba wa uzima anakutetea wewe kwa sababu umejiwekea ukingo. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini akikukuta hivi, ndio unakuta saa nyingine kuna spiritual husband, kuna spiritual wives. Hii inafanyika kwa sababu hawa watu wameibiwa katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Na unapoibiwa ndio yule mwovu anajafanya mambo yake anapokuja, manake hakuna ulinzi ndani yake. Sasa anakutumia vile atakavyo, maana amekukamata. Unajua shetani anapoingia mtu huwa anaingia kwa upole sana, lakini anapotoka huwa anatoka na fujo. Haleluya. Anatoka na fujo, maana huwa ameweka ngome pale. Sasa ni vita, anapigwa na moto wa Yesu. Sasa ndio unaona mtu analipuka hivi hivi, ni nguvu za Yesu zinampiga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anapotoka yule mtu, sasa huenda kuchukua wenzake kuzunguka huko, akirudi akitafuta pale kuna nafasi tena, hakuna ulinzi, anaingia na wengine 7 wachafu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ukiona ndugu yako katika imani hii alikuwa alianza vizuri, lakini ukamkuta we sivyo ndivyo, sivyo ndivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wamkuta yani amelewa uovu, amekuwa chakari dhambi, lakini Simhukumu, kumwambia wacha Yesu akurehemu. Kama kuna nguvu za Mungu zikurehemu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tutahadhari sana tusiibiwe katika ulimwengu wa roho. Hapo hapo 3:10, 3:7 mpaka 12. Ufunuo
Kitabu ni Ufunuo Yohana mlango wa 3 mstari wa 7.
ndio inasema nini?
Inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu,
Philadelphia ndio. Naam, ananena nini?
aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi,
Aliye wa kweli, aliye na funguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye yafunga wala hapana afunguaye.
yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye.
Kumbe Mungu anapokuzingira na ukingo wake na kufunga, shetani na malaika zake wa giza hawana uwezo wa kufungua kuingia ndani ya hekalu lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana umezingirwa na nguvu za Mungu, na Yesu mwenyewe ndiye anasema amefunga mlango huo. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Baba, natoa roho yangu iwe dhabihu mbele zako. Baba, natoa roho yangu iwe dhabihu mbele zako.
Baba, natoa roho yangu iwe dhabihu mbele zako.
Kweli Baba, oh Baba,
Baba, natoa roho yangu iwe dhabihu mbele zako.
yeah. Sasa unapoitoa hii roho kwa Bwana, huwa umejisalimisha ya kwamba huwezi. Anachukua nafasi yeye na kukuzingira na ukingo, alafu anafunga ile geti sasa. Bwana Yesu asifiwe. Anapofunga ile geti, hakuna awezaye kufungua wala kufunga, kwa sababu funguo alimpokonya shetani kuzimu. Haleluya.
Amina.
Tuko pamoja, tuko pamoja. Siku zingine nilipokuwa gerezani, zama hizo tulipokuwa na mtumishi tumefungwa, nilitoka nikaota, tulipotoka gerezani kama wiki mbili hivi, nikatoka huko nikaja fika hapa kanisani, na usiku nikaota ninajenga nyumba pamoja na mtumishi. Sasa katika kule kujenga, tukajenga ikawa imefika chini. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nikaamkia hapa, tukakaa tena kama miaka kadha, nikaona ile nyumba tumeanzia tena hapo, tunaijenga, tumefika juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa katika ile nyumba nikaona nimeweka mabegi pale. Sasa ile begi ni nguo, halafu kuna fedha. Mkoba mwingine ulikuwa nimejaza pesa, lakini ni ulimwengu wa roho, si ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona hiki kikoba changu kidogo kikubwa zaidi. Sasa katika zile pesa nikazipanga pale ndani ya nyumba, nikapanga manguo, bagi za nguo, alafu nikaweka katikati. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikafika wakati nikasema wacha nijipumzishe. Nilipolala namna hii nikasema Bwana nilinde. Sasa nilipolala mwovu nikaona waizi wanakuja. Mimi najua huu ujumbe ni mkali. Msilale ndugu zangu katika imani. Amkeni msikie huu ujumbe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa nilipolala wale waizi wakaingia, wanataka kuingia kwa nyumba. Nikawa mlango umefungwa, hawana nafasi. Lakini katika ulimwengu wa roho niliwashtukia wameingia ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua shetani ni roho, anaweza kuingia hata na hapa. Haleluya. Hata ndani ya roho yako anaingia, si hakuna nini, hakuna mlango, anaingia. Sasa alipoingia katika ulimwengu wa roho, akawa yeye ametarget zile pesa azichukue. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini mimi katika kulala pale nilikuwa nimeficha, alafu tayari nilikuwa nimejikabidhi kwa Bwana. Wale waizi wakapekua, wakarusha bagi huku, wakarusha rusha rusha. Waliposhika ile bagi ya pesa wakairusha mbali, hawajui ya kwamba imebeba stakabadhi muhimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Walitafuta mpaka wakashindwa, pesa hawakuchukua, kwa sababu nilikuwa nimewekewa ukingo na Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Soma teremka hapo 8, nasema nini? 3:8, walikuwa wamefika 3:8.
Na mstari wa 8, nayajua matendo yako.
Ndio. Ndio.
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako,
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako.
ambao hapana awezaye kuufunga,
Hebu sikia neno hili, the greatest key inasema nini?
ambao hapana awezaye kuufunga.
Hakuna mtu awezaye kuufunga,
Kwa kuwa unazo nguvu kidogo,
kwa sababu una nguvu huu mlango,
Yes.
nao umelitunza neno langu,
na kwa sababu wewe mwana Beroya umetunza neno la Yesu Kristo, zile nguvu zikakufinika ndani yako.
Amina.
Ehe,
Hey.
wala hukulikana jina langu.
wala hukulikana jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Mstari wa 9, tazama,
Ndio, tazama,
nakupa walio sinagogi la Shetani,
nakupa walio si Yesu mwenyewe katika ulimwengu wa roho anamwambia Yohana, anamwachilia kwa shetani, lakini tufanye nini?
wasemao kwamba ni Wayahudi na sio, bali wasema uongo.
Ndio, ndio, naam, tazama,
Tazama, nitawafanya waje kusujudu
nitawafanya waje kusujudu mbele ya.
mbele ya miguu yako.
Kumbe hawa waovu wanaachiliwa na Mungu tu waje kwetu. Haleluya! Yesu anaweza, mwachie yeye atawale. Bwana anaweza, mwachie yeye atawale.
Bwana anaweza, mwachie Yesu atawale. Bwana anaweza, mwachie Yesu atawale.
Yesu Kristo huachia waovu waje kwetu, waje kama kusudio la kukujaribu kidogo kidogo, lakini Bwana amekuzingira na nguvu zake.
Yes. Eh.
Wewe muumini, weka imani mbele na ushikilie hiyo imani, zuia kwa mikono miwili shetani asiibe, maana ndiyo kiegezo kikubwa mbele za Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina. Yes. Amina. Amina.
Hata watapiga magoti, shetani atakusujudia kwa sababu uko na nguvu za aliyekuumba.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani saa nyingine ni mwongo, anajua huyu mtu ana ahadi ya uzima, lakini anajua umeshikilia neno la Bwana wetu Yesu Kristo vizuri sana, lakini katika kushikilia huko anajua huyu nitatumia mbinu gani mpaka niweze kumwahi ama kumpata. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa anaweza kuja katika ulimwengu wa roho na akikuona umesinzia anaiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata hili neno ya shetani anaweza kuliiba, badala likuokoe uwe mwokovu mwenye nguvu, wewe wasinzia sinzia, lakini neno likiisha jicho limeenda kutoka nchi saba. Shindwe mfululizo.
Yes.
Shetani ni mwongo sana. Hapo karoho kalikuwa kalinivamia, lakini nashukuru Bwana alikatoa kwangu.
Jina la Yesu.
Ilikuwa saa ingine unaposikia wasikia
Mm.
lakini najiuliza ni nini sasa. Umeibiwa haki, alafu ikapangwa usingizi.
Mm.
Ndiyo last week nikasema kuna mapando ya mwovu aliyoyapanda ndani yetu kisiri.
Mm.
Sasa tusikiapo uingiapo kwa maombi, omba kwa jambo hili, manake huwezi kujua katika ulimwengu wa rohoni uliibiwa.
Yes. Mm.
Haleluya, haleluya.
Amina. Yes.
Lakini leo hizo ngome za shetani tutaingia maombi, tubomoe bomoe yale aliyotuibia, na tupande tena amani, tupande tena imani, tupande tena neno, tupande tena uzima, tupande tena afya,
Yes. Yes.
Sina mambo mingi, sina mambo mingi, wakusikia asikie. Lakini ndugu, sikiliza ujumbe huu. Bwana akusaidie. Wewe ndio unayejijua mwenyewe ni nini kilichoibiwa katika safari yako ya wokovu, jinsi ulivyoanza mwanzo mzuri, halafu saa hii umelegea, umelegea mpaka hawezi. Ukiambiwa njoo wewe, oh baba, njoo kwa ibada, oh mama, njoo kwa uimbaji, oh kazi.
Tangazi.
Bwana tusaidie na turehemu.
Amina.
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 Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Baba,
Angalia Baba.
Sisi wana wako tunakuabudu, angalia Baba,
Angalia Baba.
Hawa wanakulilia, angalia Baba,
Angalia Bwana.
Wote wanakuhitaji, angalia Baba,
Angalia Bwana.
Wetu wanakulilia, angalia Baba,
Angalia Bwana.
Baba,
Angalia Bwana.
angalia Baba, Oh, Yesu, asante. Mchana wa leo tukuinulia Baba, ulituita kwa jina lako Baba, tukakutumikie katika safari ya wokovu. Baba, ukatuchagua, na ukatujuta kwako, lakini Baba, tunapolala Baba, shetani halali. Yeye kazi yake ni kuja ndani yetu, yeye kazi ya mwovu ni kuja ndani yetu na kutaka kutuibia na kutaka kututesa na kutaka kupanda magugu. Yesu, tunakukabidhi mikononi mwako, mikononi mwako ndio kwenye usalama, mikononi mwako ndio kwenye utetezi, mikononi mwako ndio kwenye ulinzi. Baba, tusaidie. Oh, Baba, uwezaye kuchunguza roho za wanadamu ni wewe, uwezaye kumilika roho ndani yetu ni wewe Mungu. Baba, ulituchagua ili tukutumikie, lakini mwovu shetani ameenda kuinuka juu ya maisha yetu, juu ya huduma zetu. Yeye huja na kutaka kutuingia, lakini Baba, mchana wa leo tumejikabidhi kwako Yesu, tumejikabidhi kwako Baba, tutetee Yesu, tutetee, tutetee Bwana, tutetee Yesu. Funga hii milango ya kuzimu, dhidi ya hii roho ya kuzimu ambayo inataka kutuibia, ambayo inataka kutunyanyasa. Sasa ninasimama kinyume,
Oh Yesu.
haina mamlaka.
Yesu. Oh Yesu.
Oh Yesu, oh
Yesu. Yesu.
Uwezo wala mamlaka kwa jina la Yesu.
Yesu. Unaweza. Unaweza.
Uwezo shetani kwa jina la Yesu.
Yesu. Oh Yesu.
Tawala Yesu, maana unaweza.
Unaweza. Unaweza Yesu.
uwezaye
Unaweza. Yesu.
Aweza Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Aweza Yesu, mfalme wa amani.
Asante Yesu. Oh Yesu.
Hakuna kama wewe.
uwezaye kupigana vita ni wewe Bwana.
Yesu Kristo.
Tunajiachilia mikononi mwako
Yesu.
Baba, kuanzia sasa tuzingire Baba na ukingo wako.
Ndio. Uzingira Yesu.
Wewe ndio mwenye ufunguo Bwana,
Ndio.
ukifunga hakuna wezaye kufungua.
Yesu Kristo.
Baba, funga maisha yetu na moto wako.
Yesu.
Shetani na ajenda zake asipate nafasi katika maisha yetu, asipate nafasi katika huduma zetu, asipate nafasi.
Ndio. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tulianza vyema, lakini Baba, roho ya kusinzia imeenda inuka ndani yetu.
Ndio Yesu. Oh Yesu.
Shetani ameenda kutuibia, shetani ameenda kutunyanyasa. Sasa yeye na virago vyake tunamkemea, yeye na nguvu zake tunamkemea, na uwezo ninamkemea, ndani ya ibada tunamkemea, kwenye wokovu tunamkemea katika
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Oh Yesu.
oh Baba, tutetee Yesu. Shetani na ajenda zake asipate nafasi tena
Ndiyo Yesu.
maishani mwetu, tuingiapo tutokapo, wacha tushuhudie ushindi wako.
Ndiyo Baba. Ndiyo Yesu.
Kuanzia sasa tupe nguvu za rohoni Baba, tulalapo tuzingire na ukingo.
Ndiyo Baba.
Shetani na ajenda zake ashindwe, njama zake zishindwe, uovu wake ushindwe, yote ishindwe, wake ushindwe, uovu wake ushindwe, njama zake zishindwe katika. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Pokea sifa, pokea utukufu Baba, unaweza. Ni kwako Yesu Kristo nimeomba na kusadiki.
Amina.